Yes, ni siku nyingine tena tunakutana hapa maeneo ya Kaburi Moja. Mimi naitwa Samuel Gerard nikiwa na Nassoro Yanga. Nassoro, habari yako bana?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kunifikisha wakati huu, angalau wana Yanga, mashabiki wa Yanga pamoja na wanachama wa Yanga Afrika. Jana tulienda kumwaga mwenye rais wetu, tajiri wetu wa zamani Francis Kifuko amefariki. Ila alfajiri ya leo tena asubuhi tumepata msiba mwingine mkubwa sana wana Yanga. Tumefiwa na ndugu yetu, jina lake anaitwa Ramadhani, ila almaarufu wana Yanga wote wanamjua kwa jina la Penta. Ni mpambanaji wa Yanga Afrika, staff wa Yanga Afrika, ila Penta ametutoka, amefariki dunia alfajiri. Kwa hiyo habari za mazishi uongozi wa Yanga ndio watazitoa pamoja na familia, ila mwenzetu Penta amefariki dunia, ametangulia mbele za haki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie maisha mengine ya kaburini, atolewe adhabu ya kabri, awe na kauli thabiti. Yeye ametangulia, sisi tupo nyuma yake.
Poleni sana.
Asante.
Sawa, tugeukie kwenye masuala ya kimichezo. Nassoro, jana mmecheza ushindi wa bao 4-1, ikiwa ni ushindi ambao mnaongeza idadi. Tugeukie kwenye huu mchezo kwanza, mchezo ulikuwa aina gani? Lakini pia hongera kwa kupata ushindi, ni kama mwendelezo hivyo ushindi.
Sisi tunashukuru kwa sababu timu yetu sisi asilimia 99 ni wachezaji wengi wageni na benchi la ufundi ni wageni. Ila tunachoshukuru kwa wachezaji wetu walienda kusajiliwa wachezaji wenye kiwango cha juu, wenye quality. Kwa sababu ukisajili mchezaji mwenye quality kuingia kwenye mfumo achelewi. Tumeona mechi ya kwanza ya Mwananchi tulifungwa. Sawa, kila mwana Yanga alivyotoka siku ya Mwananchi alipenda timu ilivyocheza angalau imefungwa. Tukaenda mechi ya pili Ngao ya Jamii, tulienda kukutana na Simba, timu ilicheza vizuri na tukachukua ushindi wa goli 1. Tukaona timu yetu inaenda vizuri na kwenda kujua vizuri kama timu yetu inaenda vizuri zaidi baada ya kwenda kucheza mechi na Namungo. Namungo akaenda kupigwa goli 3. Kwa hiyo tulikuwa tumetoka kufungwa 2-1, tukaja kushinda goli 1-0, tukavuka na Namungo tukaenda kushinda goli 3. Jana tumeenda kucheza mechi nyingine ya 4, Yanga ameenda kushinda goli 4. Siushaelewa? Kwa hiyo maana yake timu kila inavyokwenda mbele ndio timu inazidi kupata ubora. Jana wapenda mpira wengi Tanzania wamepata burudani kuiangalia Yanga Afrika.
Eh?
Wamepata burudani kuiangalia Yanga Afrika. Ukikaa ovyo kuiangalia Yanga, unaweza kipindi Yanga inavyocheza na inavyoshambulia, unaweza ukaona wewe labda upo Tanzania, labda upo Uingereza unaiangalia Man City au Arsenal.
Hiyo ni Yanga hiyo.
Ya, sababu Yanga sasa hivi butui inapiga pasi, unaona mpaka kwenye box ya mtu inapigwa pasi. Hizo pasi wanapiga Barcelona, Man City, Arsenal duniani. Sasa hivi ukija na Yanga au timu ya taifa Hispania.
Eh?
Ya, kwa hiyo sasa hivi Yanga Afrika sisi tunaongea, unavyokuja ndivyo unavyopokewa. Hila nina wasiwasi. Yanga hivi tunavyocheza, kuna baadhi ya watu wanaogopa. Kuna baadhi ya watu leo roho zao zipo mkononi.
Wakina nani hao Nasoro?
Nina wasiwasi tarehe 10 mwezi wa 10 wanaweza wasije.
Au unazungumzia Simba?
Mimi sikumzungumzia mtu, nimekuambia nina wasiwasi. Tarehe 10 mwezi wa 10 wanaweza watu wasije.
Uwanjani.
She wangu Yanga kama unavyoona wanavyopiga mpira unatishia amani.
Lakini nao pia wanapiga mpira ujue.
Babu, mpira gani? Mechi ikiisha mashabiki wanalalamika. She wangu, ukisema lawama ya kadi, ligi iliyoisha watu walikuwa wanasema GSM anaharibu ligi.
Wanalama za kadi. Ndio.
Yanga Mareva inawabeba Yanga.
Ndio.
Sasa tokea ligi imeanza hii, wameleta mfumo wao, si unaitwaje si?
FVS Football Video Support.
Inaonekana timu gani ndio inabebwa, timu gani ilikuwa inabebwa, timu gani sisi tulikuwa tunalalamika kweli si kweli, na timu gani haina nidhamu. Ukizungumza hii ligi tokea imeanza, timu haina nidhamu utaipata Simba.
Ndio.
Sio tunawatukana au tunawasingizia.
Nassoro, bado kuna mechi ujue.
Hakuna timu duniani mechi mbili mfululizo unaenda kuchukua umeme. Ukiona timu mechi mbili mfululizo unaenda kuchukua umeme, inaelekea timu yenyewe nidhamu haina.
Ndio. Hilo pia ameligusia msemaji wao.
Si ushaelewa? Msemaji yupo sahihi. Kuna wengine wanaongea ni mashabiki kama sisi, sio viongozi, kwa sababu mfumo wa serikali huwatambui.
Ndio.
Kwa hiyo akiongea msemaji sisi tutasikiliza, tutajua kaongea msemaji. Akiongea Mangungu tutajua kaongea Mangungu.
Mangungu.
Akiongea Magoli mimi naona kama kaongea Kisugu tu.
Kama shabiki.
Kwani Magoli ana uongozi gani Simba?
Si mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi?
Katiba mpya bodi, katiba mpya BMT haiwatambui kina Magoli.
Ndio. Kwani kama shabiki tu.
Akiongea leo na hata juzi alivyoongea, kaongea kishabiki, anakuambia anataka kuandikia barua TFF.
Lakini kumbuke ndio alobatilisha mkutano wa Mangungu ule.
Subiri basi, taratibu basi. Kama yeye anaandikia barua TFF ina maana gani sisi tujue? Wewe Yanga leo kama wana barua yao wanataka kuandika TFF, utaambiwa Yanga anaandika barua anapeleka TFF.
Kimya kimya.
Kwa hiyo leo Magoli kawa kama shabiki kama sisi, na ndio maana BMT hawamtambui. Kwa hiyo sisi akiongea tunaona kama akaongea na niu tu. Sio mwenyekiti wa bodi, hakuna bodi Simba sasa hivi.
Unadhani wana Simba
Katiba mpya bado haijafuatwa. Kwa hiyo serikali haimtambui Magoli.
unachokiongea wana Simba nakuelewa kweli hapo?
Wana Simba iliyotoka katiba mpya wanaelewa.
Ndio.
Ila mashabiki njaa hawezi kunielewa kitu gani ninachokiongea.
Na ikumbuke alibatilisha mkutano wa Mangungu, kile kikao cha dharura kule bunge.
Kabatilisha Mangungu tu busara zake. Yeye anabatilisha, yeye nani? Yeye nani?
Kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Mwenyekiti wa nini? Bodi ya kurugenzi. Katiba ya Simba imepita lini?
Wamepitisha hivi karibuni.
Si baada Mheshimiwa Makonda kuingia, si ndio?
Ndio.
Makonda tokea alivyoingia miezi 6 imefika?
Haijafika.
Haijafika. Sawa? Yeye anapataje mwenyekiti wa bodi ya ligi?
Bodi ya wakurugenzi.
Bodi ya wakurugenzi kama katiba imetoka sio muda mrefu. Simba hata kikao hajakaa. Yeye kawaje mwenyekiti wa bodi ya ligi?
Wewe mtambua Magoli kama nani ndani ya Simba?
Shabiki tu. Kama shabiki wengine.
Kama wewe.
Kama mimi, kama Godi Yanga, kama Kapteni Kizinga. Sasa mtambui. Kama BMT kutambui wewe unabaki kama sisi tu.
Kuna wanasimba mpaka sasa hivi wanajua Magoli ni mwenyekiti wa bodi.
Wasiokuwa na akili timamu. Wasiokuwa na akili timamu. Juzi tu hapo si wametoa BMT na wamesema ifuatwe mara moja, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi inaendelea kuwa Mangungu yule wasiompenda kaja. Mangungu ndio mwenyekiti halali wa Simba Sports.
Ndio.
Magoli shabiki kama NASSORO Yanga. Ya, kama katiba ikutambui unakuwaje unani mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi? Katiba haimtambui.
Tulimsikia mmoja katika washabiki wa Simba anasema kwamba Simba ikifanikiwa kuchukua alama 9 kanda ya Ziwa, basi ubingwa utakwenda Msimbazi, akimaanisha dhidi ya Pamba Jiji, lakini dhidi ya Kagera iliyobaki ni Singida Black Stars.
Kama akakwambia hivyo, kila mtu ana akili yake. Akili mbili tofauti. Mimi sidhani kama kuna ukicheza mechi tatu mkoani kanda ya Ziwa ukishinda hizo pointi 3 wewe bingwa. Utakuwa huna akili timamu. Kwani ligi na mechi ngapi?
Karibu ya mechi 30.
Kila timu inacheza mechi 30.
Ndio.
Sasa kama wewe umecheza eti umemfunga Kagera, umemfunga Pamba, ukaenda kumfunga Singida, ukisema wewe bingwa, kama angalia huyo ana akili timamu au hana? Kamuulize, kakutana na Yanga anajigia ubingwa? Kakutana na Makoba Binti au anajigia watu ubingwa?
Mang'oba ngiti.
Kumbe ushaelewa, umekutana naye anataka ubingwa.
NASSORO, tuzungumzie kuhusu FVS. Umesema timu ambayo haina nidhamu ni Simba. Ikiwa bado kuna mechi zimesalia, uone hata wewe kwamba bado una kikombe cha FVS?
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi mfumo naupongeza, angalau kuna dosari kidogo.
Ndio.
Mfumo mimi naupongeza. Sasa hivi duniani kote leo watu wanatumia mfumo. Si ushaelewa?
Ndio.
Sasa wewe ukisema hutaki mfumo bado unarudi tena kule kule zamani, yani tunasema yani unakataa mwenendo wa mpira.
Umesema kuna dosari.
Ya, dosari ilipo, mfumo utokao umekuja mpira uchezwe dakika 90.
Kivipi?
Ewa. Kama umeangalia mechi ya Yanga jana, mwamuzi kwenda kuangalia mfumo kaenda karibuni mara 4
Ile kadi nyekundu?
kabla ya kadi nyekundu. Alikataa goli la kwanza Peter Shalulile, alienda kukaa kwenye mfumo karibuni dakika 4. Sawa?
Ndio.
Akarudi akakataa. Akakataa goli la pili la Peter Shalulile, akaenda kukaa kwenye mfumo. Sawa, karibu dakika 4 akarudi. Yanga walimuomba aende kutizama kuna tuta, unakumbuka hilo?
Ndio. Ndio.
Alienda kukaa kwenye mfumo karibuni dakika 4. Sawa?
Ndio.
Baadaye kwenye kadi nyekundu alienda tena kwenye mfumo.
Kwa hiyo takribani alitumia kama dakika 15.
Ndio.
Ila dakika za nyongeza zilienda kuongezwa dakika 5.
Ni kama vile kuna muda mwingi ulipotea.
Kwa hiyo manake hatuchezi dakika 90 kamili, na kanuni ya FIFA sasa hivi duniani mpira lazima uchezwe dakika 90.
Ndio.
Kwa hiyo lile la Shashamani lilikuwa ni goli.
Sijakwambia goli, hujanielewa. Nimekuambia mpira hauchezwi dakika 90. Baadhi ya ligi yetu tokea kuna mechi karibuni 5 hadi 6. Mpira hauchezwi dakika 90.
90.
Kaangalie mechi ya Pamba na Simba haijachezwa dakika 90. Yanga na Namungo mpira hujachezwa dakika 90. Sisi tunawaambia, tunawaomba wafanye maboresho.
Huo mwarobaini tiba sasa.
Si ushaelewa? Sisi hatukatai mfumo wana Yanga.
Ndio.
Sisi mfumo tunakubali, ila waende kuweka maboresho. Maboresho gani waende kuweka? Mwamuzi aangalie muda anavyoenda kukaa kuangalia mfumo na anatoka anatumia muda gani. Kwa hiyo ule muda anaotumia inabidi ufidiwe
Kwa dakika za nyongeza.
kwa dakika za nyongeza. Kuna sehemu nyingine tunaambiana mashabiki wa Simba na Yanga na wapenda mpira wote, tusikatae mfumo ulioletwa wa tiketi.
Huu mpya huu.
Huu mfumo mpya ulioletwa wa tiketi tusiukatae, tuendelee sawa kujifunza, imradi tuzoee, kwa sababu sisi tunaandaa mashindano 2027.
Ndio. Ndio.
NASSORO, kwenye interview na coach jana alisikika akizungumza kwamba kuna watu watalia sana msimu huu. Unaipokeaje hiyo kauli kama shabiki wa Young Africans?
Mimi mwalimu wa Yanga namuelewa, na mpaka amekuja na mfumo anaocheza na uelewa na mazungumzo anazungumza mwalimu, na nikiangalia timu yangu ya Yanga Afrika mpaka takribani mechi zote za ligi nimeangalia, hakuna timu inaopushi kama Yanga Afrika, hakuna. Kwa hiyo mimi nategemea anachosema mwalimu kinaenda kutokea.
Kwa maana hiyo unakiona kikosi cha kwenda kuwaliza wapinzani kama anavyozungumza
Mimi nina wasiwasi tarehe 10 mwezi wa 10 watu wanaweza wasije,
Simba.
kwa sababu kila siku Yanga inazidi kupata ubora. Wewe angalia kila siku, tusiongelee mapenzi, usiseme NASSORO anaongelea mapenzi. Hata wenyewe wana Simba wakaangalie timu yao, hapo waangalie timu ya Yanga, hapo wapime wana ubavu. Si ushaelewa? Ukiona kama una ubavu tarehe imefika, usipate tabu kwenda kuumia moyo wako. Chukua shuka jifunike, baadaye uliza matokeo.
NASSORO, kwenye engo nyingine pia aliulizwa kuhusiana na Young Africans imekuwa ikiruhusu magoli kwenye takriban kila mchezo mliocheza wa ligi kuu. Akacheka kwanza, afu akasema mpaka saa hizi nimecheza mechi mbili na goli 7. Kuna kitu kocha anakitengeneza ambacho Young Africans
Pili, mimi naona hakuna shida kwetu. Kwa sababu hata kipa akiwa clean sheet, akiwa kipa bora anapata zawadi gani ndani ya ligi za Tanzania? Kuna zawadi anapata?
Kwamba unataka kusema kuhusu hizi tuzo za mwaka huu.
Tunzo hazitoki. Sasa unatafuta clean sheet ya nini? Sisi tunatafuta ubingwa. Ndio ambayo ukichukua ubingwa unakabidhiwa. Sisi hatuna haja ya tunzo na wala hatuna haja ya mfungaji bora. Kwa sababu wafungaji bora tayari washapita misimu miwili wote hawajapata tunzo. Kwa hiyo sisi sasa hivi unatuambia sijui clean sheet za nini? Sisi tunahitaji ubingwa kwanza. Masuala ya clean sheet baadaye. Tumekuambia tunataka kwenda kuchukua baki, tubaki mara 10. Ya, hii mwakani tena kila shabiki wa Yanga na mwanachama wa Yanga anaona kuwa hii mwaka huu tena kweli.
Ndio.
Sio maneno. Wewe unaona pesa ilivyotumika. Pesa ilivyotumika, unaona timu inavyocheza. Mechi ya Simba baada ya kufa wana Yanga wote tulikuwa tunamsifia Kangwanda, si ndio?
Ndio.
Baada ya kumsifia Kangwanda jana tumetoka wana Yanga hawaeleweki. Wengine wanakuambia bora Kangwanda, wengine wanakuambia bora Zokoane. Hauoni? Hapo Yanga ile umeiona? Stephane Aziz Ki hajacheza. Yanga ile unaiona? Clement Mzize hajacheza. Yanga ile unaiona? Selemani Mwalimu mzee wa kuwaliza watu hajacheza. Wakichezaje?
NASSORO, kuna kitu mwalimu anakiintroduce kwenye timu. Jana tumeshuhudia uwepo wa Mohamed Hussein, lakini Shadrack Isaka Boka pia alikuwepo. Ni kitu gani anakitafuta mwalimu kwenye mchezo wake na timu yake?
Mwalimu kila siku anatengeneza combination yake. Sababu sisi benchi la ufundi zima wote ni wageni. Sawa, na baadhi ya wachezaji wengi wageni. Kwa hiyo mwalimu anatengeneza mifumo. Kama uliona alivyoingia Shadrack Boka, alivyoingia Shabalala, mwalimu alibadilisha mfumo, sio ule mfumo alioanza nao Yanga Afrika.
Mohamed Hussein. Na combination kadhaa bado.
Na ikaenda kuzaa goli 2, sio goli 1.
Ndio.
Kinapita Shalulile wanatoka Yanga wanaongoza goli 2. Sawa? Walivyoingia wale wameenda kuongeza goli 2.
Mbili.
Unamuelewa mfumo Mwalimu anataka mifumo gani? Sisi bado hatuna shaka na mwalimu wetu. Tunaye na tunatamba naye. Sisi tunajua anaofuata JKT Tanzania.
Ndio.
Ndugu yetu, rafiki yetu, mshikaji wetu, msemaji wao.
Jemedari.
Msemaji sio jemedari pale.
Nani?
Pale msemaji huyu wa kuongea sana. Masau Bwire.
Masau Bwire, okay.
Tunamwambia tia maji nywele zako.
Unamwambia msemaji?
Tia maji nywele zako.
Kuna jambo mmeliana. Jana katoka kufungwa, pengine atakuja na hasira ya kufungwa kuja kuwakazia.
Hata msemaji wa Coast alivyokuwa anakuja alikosa nidhamu. Aliongea wao wametoka kufungwa, hawezi tena kufungwa na Yanga Afrika. Baada ya mechi kuisha kakili moto tuliokutana nao haufai. Ndio na yeye kama katoka kufungwa anataka kuja kupumzikia kwa Yanga, tunamkaribisha hila atambue anakuja machinjioni.
Lakini JKT msimu uliopita umechukua alama 4 pekee, aliweza kukunyima alama 2.
Alama 4?
Akatafuta ya.
Alama 4, moja alisuluhu wapi?
Moja alisuluhu.
Uwanja gani?
Kwao.
Kwao. Kwao sisi tulienda kuchukua kombe. Alichukua chuma tatu tuna huku nani huku Pacome Zouzoua akavunjika. Uwanja wa KMC alichukua chuma 5. Nakukumbusha, lakini sijui hiyo suluhu aliipata wapi.
Nasoro, kocha Coastal Union alizungumza akasema Young Africans ni kama inazidi kuwa moto, yani alivyohojiwa kwamba umepoteza mchezo, umeupokeaje? Akasema nimepokea kwa mikono miwili kwa sababu Young Africans kuna namna imekuwa bora zaidi. Maneno kama haya anazungumza kocha mpinzani ambaye ametoka kufungwa. Mimi si kwamba kuna wapinzani wameanza ku give up kwenu.
Hapa ndipo tunapomsifia Engineer Hersi pamoja na tajiri yetu Ghalib Saidi GSM. Hujue ukienda kuwekeza hela kwa wachezaji wa kweli kwenye quality ya kweli, quality A hadi B, mpinzani mwenyewe baada ya mechi kuisha anasifia yeye. Kwa hiyo sasa hivi sisi kocha wa Yanga hapati shida. Mpinzani akishafungwa anasifia yeye uwezo wa Yanga. Mimi nimempongeza kocha Coast, kaenda kuongea ukweli. Moto waliokuwa nao Yanga wamefungwa kihalali, hawajaonewa. Na ndio makocha wengine watakuja kuongea. She wangu, ukiangalia Yanga kama unaangalia Arsenal.
Ukiangalia Yanga
kama unaangalia Arsenal, pasi uzioni?
Arsenal ya Arteta.
Pasi uzioni, unapigiwa pasi mpaka kwenye boksi. Si wangu, viongozi wa Yanga walifanya umuhimu, kuna baadhi ya wachezaji kwenda kuwapa wanachama. Tunamzungumzia Max pia Nzengeli. Hichi kikosi kinavyosajiliwa, mimi mmoja wapo sikuona nafasi ya Max pia Nzengeli kama atacheza. Msimu huu tusiwe wanafiki, tuzungumze ukweli. Mimi nilikuwa sioni, kila nikipanga kikosi Max nilikuwa simweki. Ila Max panga unavyopanga anaingia kwenye kikosi. Max panga unavyopanga unaingia kwenye kikosi.
Kama amekuja wa moto zaidi.
Tunamzungumzia mwanachama wetu huyo Max pia Nzengeli. Ukienda upande wa pili unaenda kumzungumzia Yao Kouassi Attohoula, beki bora tokea amefika ndani ya ardhi ya Tanzania, hakuna mtu akwenda kumfananisha naye. Yao Kouassi Attohoula haujui anacheza namba 2 au anacheza namba 7. Huo ndio usajili, naye mwanachama wa Yanga Afrika.
Mchezaji ambaye aliumia wakamkatia tamaa.
Pili, sio tujamkatia tamaa, mlimkatia tamaa nyie. Kama Yao angemkatia tamaa Yanga Afrika, maana yake angeondoka. Yao kaumwa mwaka mmoja alikuwa ndani ya Yanga anatibiwa. Baada ya kupona mpaka jana unamwona anahojiwa anakuambia yeye bado hajalipa fadhila za Yanga. Sasa vile anavyocheza kama hajalipa fadhila ya Yanga anataka kutulipa nini? Yao mpaka leo anakuambia yeye bado analipa fadhila. Sasa lini atamaliza kulipa fadhila? Mimi namwambia Yao, sisi wana Yanga ndio inabidi tulipe fadhila kwako.
Nyie wana Yanga
ndio tulipe fadhila kwa Yao.
Ameandika Hans Rafael anasema ya kwamba Young Africans huwa wanawini pale huwa wanapotaka mchezaji kumaliza mkataba wanamuoverdose miaka mingine miwili kuendelea kusalia. Akazungumza jana kuhusiana na kiwango cha Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia vile vile akazungumzia Attohoula Kouassi.
N'Golo Kanté, usimwite nani Max pia Nzengeli, mwite N'Golo Kanté wa Yanga. Mwite N'Golo Kanté wa Yanga, usimwite Max pia Nzengeli. Mwite N'Golo Kanté wa Yanga. Kila unapodondoka mpira yeye unamuona. Au nikwambie, sijawahi kumuona Yao Kouassi Max pia Nzengeli kucheza golikipa. Ila namba zote kacheza. Tunacheza na Mamelodi Sundowns alikuwa beki kama unakumbuka, kaiangalia hiyo mechi. Ndio maana nikakwambia kila nikipanga kikosi siwezi namuona tu Max yumo.
Sema kwamba atakuja wachezaji 200 lakini Max lazima aanzie.
Atakuwepo, nimekuambia hawezi kucheza kipa tu. Nafasi zote uwanjani Max pia Nzengeli anacheza. Kwanza mapafu ya mbwa achoki.
Max amekuwa
Mapafu ya mbwa, unajua mbwa akikimbia achoki. Babu angalia, Max anakimbia dakika zote 90. Nyuma kuna mtu mmoja bulldozer Duke Abuya wanakimbia dakika zote 90. Ukienda upande wa kushoto kulia huwezi kujua anacheza namba 2 au 3.
Mudathiri haya basi.
Yatola kwasi huyo baba, anapanda mbele anashuka chini. Ukishambulia yupo, akishambuliwa yupo. Mungu niweke niyaone mengi ndani ya Yanga Afrika. Mungu niweke.
Mudathiri haya basi performance yake.
Mudathiri haya.